Wakati wa usiku, katika mji uliojaa amani wa Hollowbrook, ukungu wenye siri uliingia ukifunika mitaa kwa kivuli cha kutisha. Wakazi walizungumza hadithi za roho ya kulipiza kisasi, Veilwalker, ambaye alikuwa akitembea kwenye ukungu huo, akitafuta kulipiza kisasi kwa dhuluma iliyoumbuka. Amelia, kijana mwenye shauku, alihamia Hollowbrook ili kuepuka historia yake yenye shida. Akivutiwa na uzuri wenye kutisha wa mji huo, alikodi jumba la kizamani la Victoria ambalo lilisimama pembezoni mwa mji. Usiku ukifika, angekaa karibu na dirisha lake, akivutiwa na ukungu uliojaa fumbo na hadithi zake. Usiku mmoja wa bahati mbaya, Amelia aliona kivuli cha kutatanisha kikielea kwenye ukungu, kikihamahama na kubadilisha sura kila hatua. Akiwa na hamu, alifuata kivuli hicho kwenye makaburi ya mji, ambapo mawe ya kaburi yalishikilia siri za waliokufa. Huko, kati ya makaburi, aligundua kijitabu kichakaa, kurasa zilizojaa huzuni na wasi. Veilwalker, zamani alikuwa mhudumu mwenye huruma aliyeitwa Eliza, alikuwa amepata dhuluma kubwa kwa mkono wa familia kali ya waanzilishi wa mji. Kwa kusumbuliwa na huzuni yake na hasira, roho ya Eliza ilikuwa imefungwa milele ndani ya ukungu, akilipiza kisasi kwa wale waliohusiana na watesaji wake. Amelia akisoma kijitabu hicho, alihisi uwepo baridi nyuma yake. Veilwalker alikuwa amegundua uvamizi wake, na macho yake ya kutafuta kisasi yalielekezwa kwa Amelia. Akiwa na hofu lakini akiamua, Amelia aliapa kutafuta haki kwa ajili ya Eliza na kuvunja mzunguko wa kulipiza kisasi. Kwa kuchunguza historia ya giza ya mji huo, Amelia aligundua vizazi vya familia ya waanzilishi wa mji ambao bado walikuwa wakiishi Hollowbrook. Kila usiku ukisonga, ghadhabu ya Veilwalker ilikuwa inazidi kuwa kali, na vitisho visivyo na maelezo vilisumbua vizazi hivyo, vikifanana na mateso ya Eliza. Amelia alitambua kwamba ili kuvunja laana, alihitaji kukabiliana na vizazi vilivyobaki na kuleta ukweli wa matendo mabaya ya wazee wao. Akiwa na ushahidi wa kijitabu, aliwakabili vizazi vya sasa, akiwataka kukabiliana na siku zao za nyuma na kurekebisha dhambi za mababu zao. Hata hivyo, roho za zamani hazikuweza kwa urahisi kutulizwa. Veilwalker alizidi kuwa mkali, akisumbua Amelia na vizazi hivyo kwa mizungu ya kutisha ambayo ilichanganya mpaka ukweli na ulimwengu wa kiroho. Mji ukizama katika giza zaidi, Amelia akatambua kwamba hatima yake ilikuwa sasa imeshikamana na Veilwalker. Katika pambano la mwisho, alikabiliana na roho ya kulipiza kisasi, akijitolea kwa ushujaa kuwa kichaka cha kuhakikisha nafsi ya Eliza inapumzika. Kwa kitendo cha kujiokoa, Amelia aliuvunja mzunguko wa kulipiza kisasi na kumwachilia roho ya Veilwalker iliyojaa masumbuko. Ukungu ulitoweka, ukidhihirisha alfajiri ambayo hatimaye ilileta amani Hollowbrook. Mji sasa ulisimama kama kumbukumbu ya matokeo ya matendo ya zamani na nguvu ya kutafuta msamaha. Wakaaji walijifunza kuthamini historia yao, hawakusahau gharama iliyolipwa kwa dhambi za mababu zao. Hadi leo, wageni wanadai kumwona Amelia akiwa kama umbo la kiroho, bado akilinda Hollowbrook, roho mlinzi akisimamia urithi wa Veilwalker kama kumbukumbu ya kutisha ya mateso yaliyokamata mji.